You can exchange yours with his. Ratopelina kapalena masena. Eropelina masana mane. Wasina nanaya. Shina, he is not deaf. He is not deaf. He hears. He hears. He inclines his ears to us. Shana mayadaba. Oh, Rabadada, the God of all flesh. Ayanama, to you all flesh shall gather. Retopelina masana mena. Shana na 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 yandele da sata yanama. Rekopelina masana mane. Oh, Rabba, child of God, arise. Your light is come. Arise. Your light is come. Arise. Your light is come. Rekopelina sana mande. Ritopelina meseni mande. Sina na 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 yandele bosa. Arabele keni marande seniane. Arabala da basana manda. Oriba sata yanama. May you hear God speak to you. May you hear him speak to you. Ratopelina senamade. Rekopelina shanama. May you hear Jesus direct you in the path you should go. Rado belita namayande. Rekima le namayande Messiah. Ora baba baba. Waratele marande. That you will hear Jesus in your heart louder and louder. Rekapelina masanama. Reda beseni amande. Sina na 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 yakana mande. Ritele da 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 ya sana na na. Rikepelina mama mama yande. Rikepelina mayande de. Rikapalina masana. We came here not to waste our time. Oh, we came for an encounter with Jesus. Ripalata mayana mesenia. We are not wasting our time while waiting upon Jesus. Rakapalina mesenia. Arepesina, it is not a waste of minutes. It is not a waste of energy. It is not a waste of time. Arabasena, transactions are happening in the heavenly realms. Rekopelina masana. We came for kingdom business. Rida beseli taneka pania. Ine besina melekaya nama. Riteleko sata yana mande. Shana nana yakanama. Ritele de ya shana mande. Sina leterina rana mande. Inepelita kapayana me. Oriba seli barande tora. Reto pelina manda. Oh, yatanama. Blessed is the man who has decided to trust in him, who has decided to cling on him, who has decided not to be swayed, not to doubt like the waves of the sea. Rada basana marande, rekopeli na mande sonaya, indebelisa mana kapara na lera. Anaheri mtu yule ambaye Bwana ni nguvu zake. Anaheri mtu yule ambaye Bwana ni nguvu zake. Anaheri mtu yule ambaye Bwana kimbilio lake. Anaheri mtu yule ambaye Bwana ni nguvu zake. Arada sanama rekaleta yana. We cannot fall when we are with the Holy Spirit. Rakopelina sena rikapelina mayande. We can stand on the firm foundation, who is Christ, the solid rock, the solid rock, the solid rock, the solid rock.
Ratapalina sanama. Rekapela na sana. Lead us to a rock that is higher than us. Lead us to a rock that is higher than us, that we may be able to stand amidst all challenges. Ratalama yana mayande. Rikapelene masana mena. Sina mela tayana mayane. Kitapayana mayadaba. Repelera basana. Lead me to a rock that is higher than I. Lead me to a rock that is higher than I. Ratapalina mesei. Higher than my thoughts, higher than my ways, higher than my ways, higher than my decisions, higher than my solutions. Arabasanama, a rock that is higher. Arabesenima, Arabesenima, Erabasande, Rikapalina, niongoze Ratabila nanande kwa hili jiwe ambalo liko juu zaidi yangu. Rida basana mayandesa Rebalana Masaya. Christ the firm foundation. Katamarada baya Sada da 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 yanama Rida da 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 ya pelano sanimane Sada da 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 yanamane. We are not defeated. Rika pelina senamane Repoledi barasata. He that dwells in us is more powerful. Rika pelina senamane Rike pelina maradaba Rite pelina rekate. He is the perfect witness. Rite seliana mane Rike pelina na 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 yande Orabasana marande Arabalada basanama Rekapela na mayande. Delight in the Lord, the Lord. Rebasana maranda sananera. You are like a tree planted by the streams of the water. You shall not wither. You shall not wither. Irabeseni Mandela. Ribeleni Mandela Sanamena. Arababababa. You shall produce your fruit in your season. Rabaladabasanamade. In everything that you do, you will prosper. Rida besenima. Rita pela namarande. Because you have decided to delight on the law of the Lord. Meditate upon him day and night. Rite senima rekapena. Elo seteteina kande. Rika parana mayande bela. Retokete bela na mayande. Rekopelina mayande de. Rekepelina merana soda. Oraba, come up hither. Come up hither, child of God. Come up hither. Come up hither. Come up hither. Rasete teina kande. Reposeli paranamena. Sina meleke payana mane. Rikepelina masana mena. Rikapayana masanama. Riketelina mama mama yande. Rikamayana ma. Inuka. Rida shanima. Aradaba. Angaza. Reda beseni mandela. Rida basanama. Reda desi namalenda. Rida beseni maranda bedae. Sana mayanama. Rida lesina mane. Sana mayadaba. Ele sokatayanama.
Rida da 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 yande. Rida da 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 da. Ripele rida sani marande. Ile perikanande sonamane. Ile perina kayana mena. Ripalete tete yananena. Ile boraseki palanemane. Ine belua somini kaniamena. Inopeli takapela sotale. Areko pelina mena. Yata yanama. Rekapela daba. Rekopelina tela kombe. Inekelua sikina birasamina. Etopelia kabeda. Edibarasomelia. Andeko setina nera. Ekomelia berasoa. Ikanatula barine. Ayada kada kada. Rekapela na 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 yande. Rikapesetia. Rikepelota kapena. Irebesuna nera. Itekedia bela sona. Etakosenina nera. Itapela kompresenia. Idebesuda. Irekeni malenda. Etopeli. Etopelika. Itapeli presas. Erokeli barenda. Etopelia kamena. Idabesetia. Rikapelina barande. Radadada ya sanama. Rakapayana mayane. Sina na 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 yane. Sina na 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 na. Sina na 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 yane na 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 na. Rikabali na mane ni asana mane. Ina masana mane na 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 na. Satole biranena. Sikapayana mane. Rida da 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 da. Rika da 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 ya na mena. You are worthy, Jesus. You are worthy, Holy Spirit. You are worthy, King of glory. You are worthy, strong and mighty. You are worthy, my King. You are worthy, my God. You are worthy. You deserve the glory. You deserve the praise. You deserve the praise. You deserve the praise. Rikapeli na mena. Ino mesina menae. Ikepeli na rande sunanera. Ile soka taina nena. Ide de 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 yana mane. Rida da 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 da. Umeinuliwa zaidi. Umeinuliwa zaidi. Umeinuliwa zaidi. Neno lako liko juu ya jina lako. Rada dayana mane. Rida da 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 yane. Rida da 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 yana da. Rida da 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 ya sana mena. Inabali da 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 da. Riko pelina mena sayanena. Rida besina na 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 na. Rida na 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 ya sana na. Irana ni na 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 na. Rikamayana na disayanane. Oh ya da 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 da. Da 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 ya da da da. Da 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 ya da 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 da. Ina barana bayana. You have never failed, oh God. Irabarana berasamanande. Idelerishamande dora. Irabarida senabana. The God who showed his ways to Moses. You proved your acts to the people of Israel. You're such a faithful God. You're such a faithful King. You have preserved us by your wings. Radelerida sana mayande. Idadadadadayanda radabada. Sidadadadadayanda. Idadadadadadadadayanda. Idabarida sana Saidia mtu leo kuamini tena. Saidia mtu leo kuamini tena. Sananana yana baradaba. Prove to someone that you still live in them. Rida barada bayandesa. Idebelina sona bayandaba. Ideleria sana mane. Idarada da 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 yana bara. Irada da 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 yana. Please hold the hand of this person. Lift them up, oh God, that they may worship you again. Rade sina berade bekade. Inelerisha parade bedai. Irabarada masana bada. Give them a testimony of you. Rado Besi, remind them of how you have carried them. Rado Sani Manenda, remind them of how you surrounded them. Rade Sane Benande, Ikanena Sona Marande Seliane, Rida Lera Basana Mande Koda. Show them the possibility of running to you again. Ida da da ya sana manande. Ora da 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 ya na marata barade. Sana mayana mahanda. Sana marana mahanda ba. Arada da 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 ya. We worship you, Jesus. We lay our crowns and worship you. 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 We lay them down to worship you. We lay them down to give you praise. We lay them down to bless your name. We lay them down to tell you that you are worthy. We lay them down to lift you up above every other thing that we have raised. Oh, that is not of you. We lay them down. We lay them down. We lay them down to worship you. Rida beseni marena. Indele rida da dayane. Ineverishana venande komalia. Inebesana merande. Irabarana masanama. Irepeli dakena manande senia. Irepelika neta soba. Irapayana masana mena dokania. Arabalata yana marande soda nena. Inadada yana masana mana. Sana yana mahanda. Sana yana mana. Ora da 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 yana da da. Sana da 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 yana ma. Sana da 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 yana mahanda. Da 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 yana mahanda ma. Give us grace to serve you. Give us grace to serve you. Help us, Lord, not to be swayed by the things of this world. Rade bela sokayana marande benakade. Era Palata parida keda besanaba. Reda dada yasana madaba. Give us grace to serve you. Ratele dada yasana madaba. Rekapela na masana mena. Sana na yandele dane. Help us to be faithful. Help us to stick to your cause. Reda sona marande kedabane. Rando seni maranda ba. Rekapela na mayande besa. Redo kaya na marande ketayana ma. Rekopeli na marande kesatayana ma. Rande de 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 yanda baba baba. Rekapela na mayande de bosa. Ratele parana bayande. Sana na na ya na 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 ne. Sana na ni ya na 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 ne ay. Oh ya na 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 na.
Bless you, Jesus. We bless you, Holy Spirit. We honor you, our God. Thank you for being with us. Thank you, Jesus, for your grace and mercies. Thank you for this wonderful morning in your presence. For your word says that you are my arm every morning. You are my shield and buckler, O God. You are my protector, my provider. You keep me, dear Father. My feet did not stumble because you watch over me, Lord. For the Bible says that he that keeps Israel, he neither sleeps nor slumber. Lord, we believe in you this morning. We trust in you this morning, God. You are our only hope and our righteousness, our salvation and our glory. We give you praise, we honor your name. Asante Yesu kwa wema wako. Asante kwa fadhili zako. Wewe ni mwema siku zote. Wewe ni mwema Yesu, haushindwi. Wewe ni mwema, haufananishi. Fadhili zako za milele Bwana. Ndio maana leo tunatamani tukae uweponi mwako tukuabudu. Tunatamani Bwana utudumishe uweponi mwako tukuabudu. In the name of Jesus, in the name of the Lord. Ni tamaa yangu Yesu, tamaa ya moyo wangu ni kuabudu, tamaa ya moyo wangu ni kujue, tamaa ya moyo wangu ni kufahamu Bwana, nijue njia zako, niyajue mapenzi yako, makusudi yako, nisikie sauti yako Bwana. Ombi langu leo ni kujue Yesu. Natamani nikujue Bwana, natamani nikuabudu, niutazame uzuri wako, nitazame Bwana uzuri wako leo. In the name of Jesus, in the name of the Lord, we worship you, Jesus. We give you praise and honor. We glorify your name, Abba Father. Our prayer and our desire that we may dwell in your courts, that we may dwell in your presence, and we may worship you, Jesus. Natamani Bwana nikuabudu. Hili ni ombi langu Yesu, na tamaa ya moyo wangu, that I will worship you. I will worship you alone. I will worship you alone as my Father, as my King, my fortress and my peace. I give you praise and honor, Jesus. I worship you, Lord. I give you all the glory. Give you all the praises, Lord. Give you all the glory, Jesus. You alone deserves the praise. You alone deserves the glory. Shayadabakosatayana mahande. We give you praise and honor. Sante Yesu, Sante Yesu. Nikuabudu Bwana, nikuabudu. Ndiyo tamaa yangu milele, Yesu, nikuabudu. Nikuabudu Bwana, nikuabudu. Ndiyo tamaa yangu milele, Yesu, nikuabudu. Nikuabudu Bwana, nikuabudu. Ni tamaa yangu Yesu, Wewe pekee nikuabudu, nikuabudu,
Nikuabudu Bwana, nikuabudu.
Ndiyo tamaa yangu Yesu,
Ndiyo tamaa yangu milele Yesu, nikuabudu.
Nikuabudu wewe pekee,
Nikuabudu Bwana, nikuabudu.
Ndiyo tamaa, ndiyo tamaa yangu,
Ndiyo tamaa yangu milele Yesu, nikuabudu.
siku zote Mimi nikuabudu,
Nikuabudu Bwana,
wewe pekee. Hiyo ni tamaa yangu, yangu, ngoja Yesu,
ndiyo tamaa Yesu, nikuabudu.
Sema nikuabudu,
Nikuabudu
nikuabudu.
Nikuabudu.
Haja ya moyo wangu ni wewe,
Tamaa yangu milele
tumaini langu, msaada wangu nikuabudu,
Nikuabudu Bwana,
Yesu. Mimi na jamii yangu, ni tamaa yangu Yesu,
ndiyo tamaa nikuabudu.
Sema nikuabudu,
Nikuabudu
wewe Yesu, ndiyo tamaa yangu Bwana, ndiyo tamaa yangu, haja yangu ni kuabudu, ni kuabudu, ndiyo tamaa yangu milele, ndiyo tamaa yangu
ndiyo tamaa tamaa yangu nikuabudu.
Ni kuabudu. Make it a desire to worship Him, the only King of Kings. Milele ni kuabudu wewe Yesu, ni tamaa yangu siku zote. Sema ni kuabudu wewe Bwana, kwenye ujana wangu siku zote, na vyote vilivyo ndani yangu. Sitachoka Yesu, nitakungoja wewe. Sema nikuabudu, nikuabudu, ndiyo tamaa yangu milele. Milele. Ndiyo tamaa yangu milele, ndiyo tamaa yangu, ndiyo tamaa yangu Yesu,
Ndiyo tamaa yangu milele nikuabudu.
milele, Ndiyo tamaa yangu,
Ndiyo tamaa yangu milele Yesu nikuabudu.
Shangilia Yesu kwa makofi. Hallelujah. Amen. It is my desire to worship God. Amen. Are you blessed to be in the house of God? Are you blessed? Amen. The Lord is good. And we are going to praise God this morning. And even before we do that, we want to wish our fathers happy Father's Day. Happy Father's Day. Amen. Can you turn to a father or a potential father next to you and be a happy Father's Day? We celebrate you. We celebrate you. We love you so much, our fathers. Yes, hata wale wenye ni potential, we know you will be fathers one day. Amen. What a joy to be in the house of the Lord. Amen. Are you ready to praise the Lord? Are you ready? Do you look like somebody who is ready? Uh-uh. Shake your neighbor. Make sure your neighbor is ready. Neighbor asizubae kwa ibada. Amen. We want to praise God.
With this one song. Wale tulizaliwa 1960, we know that song. Amen. It's about the song that says, Nampenda Yesu. Nampenda, you know the song. Bwana Yesu, nampenda. Amen. Sing. Uh-huh. Sasa tuweke mikono yetu pamoja. You can dance to the Lord. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen. Sema nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen. Vijana waokoka kwa jina lake, na huyu Yesu asifiwe. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Wamama waokoka kwa jina lake, na huyu Yesu asifiwe. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Na sisi tunaimba kwa jina lake, na huyu Yesu asifiwe. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen. Oh, na sisi tunaimba kwa jina lake, wacha Yesu atukuzwe. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Kama unampenda Yesu, you can dance the Lord. Twende. Give the Lord the best of your dance. Twende, twende, twende. Na sisi tunasema huyu Yesu mwenye nguvu asifiwe.
Nampenda Bwana Yesu, nampenda.
Nampenda
Amen.
Na sisi tunakiri huyu Yesu anatawala, asifiwe.
Nampenda Bwana Yesu, nampenda.
Nampenda, nampenda.
Amen.
Wapi shangwe na vigelegele? Twende hivi kwa Yesu. Shangwe kwa Yesu, twende. That's right. Yesu, nakupenda. Bwana Yesu, nakupenda. Yesu, nakupenda. Bwana Yesu, nakupenda. Kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda. Kisha tena ukatoa uhai wako nakupenda. Kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda. Kisha tena ukatoa uhai wako nakupenda. Yesu, Yesu. Ah, kila mtu twende. Sema
Nakupenda.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu, nakupenda.
Sema Yesu we.
Yesu,
Kuna mwingine ila Yesu peke yako. Nani asimame badala yako? Kuna mwingine ila Yesu peke yako. Kufananishe na nani Mwokozi wangu we? Mbona fahari mimi ninakuimbia. Nani asimame badala yako? Hakuna mwingine ila Yesu peke yako. Ninajua Yesu wanipenda mimi. Bwana Yesu, mwite Yesu we. Bwana Yesu, kama vile wewe, oh Yesu we, kama vile wewe, kisha tena sema Yesu. Kila motion ukizunguka unazunguka, ehe, aibo. You can smile unto the Lord. Nilipokuwa shetani ulinizingua, ndugu na jamaa zangu walinikimbia, lakini Yesu wa huruma ukanihurumia. Nikufananishe na nani Mwokozi wangu we? Mafahari mimi ninakuimbia. Nani asimame badala yako? Hakuna mwingine ila Yesu peke yako. Nikufananishe na nani Mwokozi wangu we? Niko na fahari mimi ninakuimbia. Nani asimame badala yako? Hakuna mwingine ila Yesu peke yako. Ninajua Yesu wanipenda mimi, Yesu. Bwana Yesu, sema huyu Yesu, Bwana Yesu, kama vile wewe, kisha tena kama vile, kisha tena sema Yesu, Yesu. Mpe Yesu shangwe na vigelegele.
Praise God. Praise God again.
Amen.
Tuwapigie makofi. Anaona tumekaa vizuri, tutaweza keti. Praise God again. Praise God again. Simchangamke. Si leo ni Father's Day. Wa wish tena happy Father's Day. Aha, hapa ni KAG Embu.
It's not business as usual, it is business unusual.
Kaa kuna wageni.
Mwaka huu nitawaongoza. Kiongozi mzuri hupeleka watu mahali hawataki kuenda. Wale hamtaki kuomba, nitawapeleka kuomba.
Na hawa si watu wa kuangalia tu esi, huyu anajifunga suti na tai, huyu anaweza simama nyuma vizuri. Ni mpaka awe kuna kitu ambayo haioni na wengine umekiona.
Anointing huwa inakuja kuwezesha mtu afanye kitu ambacho si cha kawaida.
Haya, zungusha, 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 zungusha. Nilijua. Nilijua. Mtu ambaye anakuinfluence ni mpaka hawe tayari kukushikia kamba na kuzungushia.
Kuna kitu itakuwa inakukuta 3 in the morning. Inakusumbua hivi. Unasikia ni nini mama nani? Si mama nani, ni roho amekuja kwa nyumba. Utaomba wewe. Utaomba kwa jina la Yesu.
In life ni mpaka usawishiwe, na kusawishiwa ni kwamba you are ready to take action.
Ladha ile unasikiaga inakusumbua, mwaka huu utakuwa unaipita.
Utaomba kwa jina la Yesu.
Be a man and a woman of influence. Number one, you must have passion.
Destiny zetu tutazitengeneza kwa maombi.
Ili uanze kuruka kamba inazungushwa. Tumeona kwamba ni mpaka sasa uache na uanze sasa kutime you are ready to take action because umechoka na hali uliyokuwa nayo, umechoka na maisha ambayo umekuwa nayo, umechoka na hali unasikia kama unaweza kugive up kama kijana, unasikia hii marriage imenitosha. You just need somebody to influence you.
An anointing to accomplish supernatural things will happen through your hands. Kuna watu mwisho wa mwaka mtaangalia mshangae ilikuwaje? Kile umetimiza na mahali pesa zinatoka hazifanani. It is when the anointing of God comes upon you.
Bado niko kwa njia, siachilii. Hata kama miaka imesonga sijaoleka, ninasikia kwamba bado niko katika njia.
Uwezo wa Mungu wa kufanikisha uwe juu ya mikono yenu. Natangaza malango ya juu na chini ifungukie hizo biashara. In the name of Jesus. Anzeni kupanda kutoka level moja hadi level ingine. Pokeeni hekima ya Roho Mtakatifu. Pokeeni idea za Mungu. Pokeeni connections za Mungu. In the name of Jesus. It's not business as usual. It is business unusual. Mwaka huu nitawaongoza. Kiongozi mzuri hupeleka watu mahali hawataki kuenda. Wale hamtaki kuomba, nitawapeleka kuomba.
Na hawa si watu wa kuangalia tu esi, huyu anajifunga suti na tai, huyu anaweza simama ni wa vizuri. Ni mpaka awe kuna kitu ambayo haioni na wengine umekiona.
Anointing huwa inakuja kuwezesha mtu afanye kitu ambacho si cha kawaida.
Haya, zungusha, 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 zungusha. Nilijua. Nilijua. Mtu ambaye anakuinfluence ni mpaka hawe tayari kukushikia kamba na kuzungushia.
Kuna kitu itakuwa inakukuta 3 in the morning. Inakusumbua hivi. Unasikia ni nini mama nani? Si mama nani, ni roho amekuja kwa nyumba. Utaomba wewe. Utaomba kwa jina la Yesu.
Life ni mpaka usawishiwe, na kusawishiwa ni kwamba you are ready to take action.
Ladha ile unasikiaga inakusumbua, mwaka huu utakuwa unaipita. Utaomba kwa jina la Yesu.
To be a man and a woman of influence. Number one, you must have passion.
Destiny zetu tutazitengeneza kwa maombi.
Ili uanze kuruka kamba inazungushwa. Tumeona kwamba ni mpaka sasa uache na uanze sasa kutime you are ready to take action because umechoka na hali uliyokuwa nayo, umechoka na maisha ambayo umekuwa nayo, umechoka na hali unasikia kama unaweza kugive up kama kijana, unasikia hii marriage imenitosha. You just need somebody to influence you.
An anointing to accomplish supernatural things will happen through your hands. Kuna watu mwisho wa mwaka mtaangalia mshangae ilikuwaje? Kile umetimiza na mahali pesa zinatoka hazifanani. It is when the anointing of God comes upon you.
Bado niko kwa njia, siachilii. Hata kama miaka imesonga sijaoleka, ninasikia kwamba bado niko katika njia.
Uwezo wa Mungu wa kufanikisha uwe juu ya mikono yenu. Natangaza malango ya juu na chini ifungukie hizo biashara. In the name of Jesus. Anzeni kupanda kutoka level moja hadi level ingine. Pokeeni hekima ya Roho Mtakatifu. Pokeeni idea za Mungu. Pokeeni connections za Mungu. In the name of Jesus. It's not business as usual. It is business unusual. Mwaka huu nitawaongoza. Kiongozi mzuri hupeleka watu mahali hawataki kuenda. Wale hamtaki kuomba, nitawapeleka kuomba.
Na hawa si watu wa kuangalia tu esi, huyu anajifunga suti na tai, huyu anaweza simama ni wa vizuri. Ni mpaka awe kuna kitu ambayo haioni na wengine umekiona.
Anointing huwa inakuja kuwezesha mtu afanye kitu ambacho si cha kawaida.
Haya, zungusha, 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 zungusha.
Nilijua. Nilijua.
Mtu ambaye anakuinfluence ni mpaka hawe tayari kukushikia kamba na kuzungushia.
Kuna kitu itakuwa inakukuta 3 in the morning. Inakusumbua hivi. Unasikia ni nini mama nani? Si mama nani, ni roho amekuja kwa nyumba. Utaomba wewe. Utaomba kwa jina la Yesu.
Life ni mpaka usawishiwe, na kusawishiwa ni kwamba you are ready to take action.
Ladha ile unasikiaga inakusumbua, mwaka huu utakuwa unaipita. Utaomba kwa jina la Yesu.
To be a man and a woman of influence. Number one, you must have passion.
Destiny zetu tutazitengeneza kwa maombi.
Ili uanze kuruka kamba inazungushwa. Tumeona kwamba ni mpaka sasa uache na uanze sasa kutime you are ready to take action because umechoka na hali uliyokuwa nayo, umechoka na maisha ambayo umekuwa nayo, umechoka na hali unasikia kama unaweza kugive up kama kijana, unasikia hii marriage imenitosha. You just need somebody to influence you.
An anointing to accomplish supernatural things will happen through your hands. Kuna watu mwisho wa mwaka mtaangalia mshangae ilikuwaje? Kile umetimiza na mahali pesa zinatoka hazifanani. It is when the anointing of God comes upon you.
Bado niko kwa njia, siachilii. Hata kama miaka imesonga sijaoleka, ninasikia kwamba bado niko katika njia.
Uwezo wa Mungu wa kufanikisha uwe juu ya mikono yenu. Natangaza malango ya juu na chini ifungukie hizo biashara. In the name of Jesus. Anzeni kupanda kutoka level moja hadi level ingine. Pokeeni hekima ya Roho Mtakatifu. Pokeeni idea za Mungu. Pokeeni connection za Mungu. In the name of Jesus. It's not business as usual. It is business unusual. Mwaka huu nitawaongoza. Kiongozi mzuri hupeleka watu mahali hawataki kuenda. Wale hamtaki kuomba, nitawapeleka kuomba.
Na hawa si watu wa kuangalia tu esi, huyu anajifunga suti na tai, huyu anaweza simama nyuma vizuri. Ni mpaka awe kuna kitu ambayo haioni na wengine umekiona.
Anointing huwa inakuja kuwezesha mtu afanye kitu ambacho si cha kawaida.
Aya, zungusha, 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 zungusha.
Nilijua. Nilijua.
Mtu ambaye anakuinfluence ni mpaka hawe tayari kukushikia kamba na kuzungushia.
Kuna kitu itakuwa inakukuta 3 in the morning. Inakusumbua hivi. Unasikia ni nini mama nani? Si mama nani, ni roho amekuja kwa nyumba. Utaomba wewe. Utaomba kwa jina la Yesu.
Life ni mpaka usawishiwe, na kusawishiwa ni kwamba you are ready to take action.
Ladha ile unasikiaga inakusumbua, mwaka huu utakuwa unaipita. Utaomba kwa jina la Yesu.
To be a man and a woman of influence. Number one, you must have passion.
Destiny zetu tutazitengeneza kwa maombi.
Ili uanze kuruka kamba inazungushwa. Tumeona kwamba ni mpaka sasa uache na uanze sasa kutime you are ready to take action because umechoka na hali uliyokuwa nayo, umechoka na maisha ambayo umekuwa nayo, umechoka na hali unasikia kama unaweza kugive up kama kijana, unasikia hii marriage imenitosha. You just need somebody to influence you.
An anointing to accomplish supernatural things will happen through your hands. Kuna watu mwisho wa mwaka mtaangalia mshangae ilikuwaje? Kile umetimiza na mahali pesa zinatoka hazifanani.
Amen. So you can join us as we worship the Lord in this song.
It is when the anointing of God comes upon you.
You can just lift up your hands to Jesus and tell him thank you for being a good king.
Bado niko kwa njia, siachilii.
Thank you, Jesus. Sha-na-na-na-na-na. Oh, oh, oh. Wewe ndiwe Mungu, mfalme mwema. Oh, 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 oh. Wewe ni mwema. Wewe ndiwe
Wewe ni mwema. Wewe ndiwe Mungu, Mfalme mwema. Oh, wewe ni mwema.
Oh, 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 oh. Wewe ni mwema. Na, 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 na. Wewe ni mwema. Oh, oh, wewe ni mwema. Oh, oh, oh. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Mwema.
Wewe ni mwema. Oh, wewe ni mwema.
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 Oh, oh, oh.
Wewe ni mwema. Oh, wewe ni mwema.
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 Inua mikono mwambie Yesu,
Wewe ni mwema. Oh, wewe ni mwema.
wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Yesu, wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Tumeona mkono wako,
Wewe ni mwema.
wewe unastahili wewe.
Wewe ni mwema.
Yeah, wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Mwema.
Tunakuinua, hakuna kama wewe.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, wewe.
Wewe ni mwema.
Mwambie tena, wewe ni mwema leo.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema,
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema,
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, wewe.
Wewe ni mwema.
Yesu, wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Hakuna kama wewe.
Wewe ni mwema.
Pokea utukufu leo.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, wewe.
Wewe ni mwema.
Tumekuja kukuabudu tukisema
Wewe ni mwema.
wewe ni mwema, wewe.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, wewe.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, wewe.
Wewe ni mwema.
Wewe
Wewe ni mwema.
ni mwema, wewe.
Wewe ni mwema.
You just lift up your hands, mwambie Bwana wewe ni mwema siku ya leo. Open your mouth and declare. Tangaza kutoka kwa kinywa chako ya kwamba Mungu wetu ni mwema. If you believe the Lord is good, declare that he is good, he is merciful. He is lifted today in the name of Jesus. Bwana wewe ni mwema sana. Hatuna mwingine ila wewe. I give you the praise, I give you the glory. I give you the adoration, I magnify you, Lord. Wewe ni mwema Yesu. Tumeona mkono wako Kristo, tumeona fadhili zako, tumeona baraka zako, tumeona uaminifu wako. You have been our God and our Father. You fought every battle for us, Lord. You've hidden us, Lord, under your mighty arm. We have come to worship you. We have come to give you praise. We have come to lift you, Jesus. We have come to adore you. Receive all the praise. Receive all the glory. Receive all the honor. Receive all the honor today. Receive all the glory, Jesus. Mighty is your name. Mighty is your name, Jesus. Rapashakatozade. Zatapadayando rabo. Zatolaba shadagada. Zapila de maganda bagades. Bwana hawezi kutuleta bila kusudi. You can never gather us without a purpose. You can never gather us, Lord, without a cause. And today we release and yield to your will. Be lifted in this place. Be lifted. Be lifted, Jesus. Let your glory, let your kingdom, let your power fill this place.
Oh, Shakataba. Blessed be thy name. Blessed be your name. Blessed be your name. Blessed be your name. Azota yanda bagadesha. Satabagade arabosa. Rabagadosa yangada. Etazata baganda yadaza. Zatoka tagada yada. I want you to take a minute and pray for tomorrow's service. We'll be gathered here for the district council. Anza kuomba mtu wa Mungu, mwambie Bwana njoo. Uwepo wako uwe hapa, nguvu zako ziwe hapa. Bwana ushuke katika nguvu na neema yako. Ombea ofisi kuu, they'll be here tomorrow. Pray for the whole of our district. Pray for our seven sections. Ambia Bwana walete watu kutoka Tharaka. Walete kwa usalama Bwana. Leta wapendwa kutoka Mara. Walete from Magumoni, our God. Walete from Chuka, we beseech you. In the name of Jesus. Bwana walete from Kongaru. Walete from Embu. Bring them, Lord, from Runyenjes. In the name of Jesus, gather us, O God, in this presence. In the name of the Lord, we pray for grace. Bwana sio kawaida. Tunakataa kuwa ni ibada ya kawaida. We declare great times of refreshing in your presence. We declare mighty, mighty, mighty power. Lord, we declare great encounter with you. We pray for Open Heaven District Council. Mkutano ambao ni uko chini ya mbingu iliyo wazi. We declare great coordination. In the name of the Lord, we declare flow. Father, you are able to bring your people. You are able to bring them, Lord. You are able to convict us about attending this meeting. Lord, we declare that God Almighty itakuwa mkutano wa neema. Nguvu zako, uwepo wako, roho wako atatawala siku ya leo. Even in the name of Jesus, we give you the praise. We honor you, Jesus. Glory be to your name, oh Father. Zada da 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 bo shagada. Zata da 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 bo shakataba. Rika baganda basaya dada. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana. Mwambie siku ya leo, heshima
Heshima na mamlaka zipokee.
takatifu
Takatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu.
wewe. Inua mikono mwambie, naleta
Naleta sadaka za sifa kwako Bwana.
heshima zote
Heshima na mamlaka zipokee.
takatifu wewe,
Takatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu.
nakuita oh yes, wewe
Oh Yesu, wewe mtakatifu.
unaweza fanya bora kuliko yote. Nasema naleta.
Naleta sadaka za sifa kwako Bwana.
Worship Jesus. Oh, heshima zote, heshima zote, wewe peke yako unastahili leo.
Heshima na mamlaka zipokee. Takatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu.
Takatifu ni wewe. Oh,
Oh Yesu, wewe mtakatifu.
Baba wetu, leo tumekusanyika hapa kwa sababu wewe ni mtakatifu, Mungu mwenye enzi na neema yote. You have never gathered your people in vain. Hii inatupatia ujasiri hata leo hatujakusanyika hapa bure. Njoo Yesu, zungumzia maisha ya kila mmoja. Zungumzia maisha ya wale ambao wanatu watch live. Tukitoka hapa tukisema indeed Bwana ulikuwa katikati yetu. Nipe neno Bwana na nipe ufasaha na upako nizungumze neno lako kama vile unavyopenda. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Weka mikono pamoja, mpigie Yesu makofi. Patia Yesu shangwe na vigelegele siku ya leo.
Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu nyote hivi, Bwana asifiwe. Wow, it's great to be here. Please turn to your neighbor and shake their hand and mwambie, this is the best place to be. Mwambie, the house of God. Amen. Would you put your hands together as we welcome those that are watching us live? Amen. Amen. I request you to take your seats. In Jesus' name, thank you, praise team. Thank you. The Lord bless you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana sababu ya fadhili zake na wema wake. Nashukuru Bwana sababu ya kunipa nafasi kuleta neno la Bwana kwenu. Ninamfurahia Yesu. Nataka tuingie kwa neno la Mungu. Muda wetu ni mfupi. Tuna mambo mengi ya kufanya leo na tunaamini Mungu kwamba yote yatafanyika. Amen. Deuteronomy chapter number 2. Deuteronomy chapter 2. We'll read verse number 24. Deuteronomy chapter 2, verse number 24. Strings. Bible says, rise, take your journey, and cross over the river Arnon. Look, I have given into your hand Sihon, the Amorite, king of Heshbon, and his land. Begin to possess it and engage him in battle. Let's continue. This day I will begin to put the dread and fear of you among the nations under the whole heaven, who shall hear the report of you and shall tremble and be in anguish because of you. And I sent messengers from the wilderness of Kedemoth to Sihon, king of Heshbon, with the words of peace, saying, verse 27, let me pass through your land. I'll keep strictly to the road, and I will turn neither to the right nor to the left. Let's continue. You shall sell me food for money, that I may eat, and give me water for money, that I may drink. Only let me pass through on foot. Just as the descendants of Esau who dwelt in Seir, and the Moabites who dwell in Ar did for me, until I crossed the Jordan to the land which the Lord our God is giving us. But Sihon, king of Heshbon, would not let us pass through. For the Lord your God hardened his spirit and made his heart obstinate, that he might deliver him into your hand as it is this day. Verse 31. And the Lord said to me, see, I have begun to give Sihon and his land over you. Begin to possess it, that you may inherit his land. Verse 32. Then Sihon and all his people came out against us to fight at Jahaz. The last verse. And the Lord our God delivered him over to us. So we defeated him, his sons, and all his people. May the Lord bless his word. I say, may the Lord bless his word. Jude chapter 1 verse 3. Jude has only one chapter, verse 3. Bible says, beloved, while I was very diligent to write to you concerning our common salvation, I found it necessary to write to you, exhorting you to contend earnestly for the faith which was once for all delivered to the saints. Sema amen. I've been speaking about guarding your gates. One of the requirements of destiny is to guard your gates. Ni kulinda malango. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana asifiwe. One requirement. Kama utaingia kwa destiny yako, lazima ujue kulinda malango yako.
And I shared last Sunday but one, sitaki kurudi huko. Lakini leo nataka kuongeza jambo that you need to contend with your enemies or with the enemies of your gate. You need to contend. You need to contend. You need to fight. You need to be aggressive. As we approach the end of this age, the battle between the power of darkness and righteousness will intensify. As we approach the end of the age, tunapokaribia mwisho wa maisha haya, sisi ndio kanisa la mwisho. Hakuna kanisa lingine linakuja after us. As we near the end, vita katikati ya ufalme wa giza na ufalme wa nuru itaongezeka. That is why ni hatari kuwa Mkristo hafifu. It is dangerous to be a lukewarm Christian at this age. Ni hatari sana mpendwa. Ni hatari ati wewe ni Mkristo saa hizi na wewe ni si moto si baridi. Ni hatari kubwa sana, kwa sababu vita vya wakati wetu ziko more intensified kuliko ya wale waliotutangulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu moja shetani atafanya sana, mtu wa Mungu, atapingana na wewe sana kwenye lango lako. Niliwaeleza kwamba gates are places of entries and exits. Shetani siku hizi tunaishi za mwisho. No wonder, na mimi naiona hiyo very practically na watu wengi. Tuko na a lot of lukewarm Christians. Yaani hata huwezi kujua, they are so worldly. They are so worldly that you can't even know they are Christians. And the world is so churchy. Dunia iko na uungu mwingi kuliko Wakristo wale wako church. Nimekuambia statement ngumu, but it is true. Enda kwa baa ukute vile walevi wanaabudu mpaka wanalia. Lakini kuja kanisani ukute mtu amesimama. Sasa ni nani Mkristo katikati ya hao? Nani ana portray? Vita moja tutapigana nao siku za mwisho na ita intensify, itaongezeka, ni maroho yanaopingana na wewe kwenye lango. Bwana Yesu asifiwe. Ukristo si kusema, Ukristo ni lifestyle. If there is a battle that we must overcome, ni vita ya kukaa kama Yesu kila siku. Bwana Yesu ainuliwe. We must contend with the powers. There are forces ambao intentionally. No wonder Jude, hata tukianzia hapa Jude, Paul anaandika na anaandikia Jude, anamwambia, while I was very diligent to write to you concerning common salvation, nilikuwa na bidii sana niwaandikie kuhusu wokovu, lakini nikaona it is necessary I exhort you, nikutilie maanani, ni emphasize hii kwamba you need to contend for your faith. Bwana Yesu ainuliwe. Sikiza kanisa, imani yako iko na maadui. You need to fight for your faith. Bwana Yesu ainuliwe. Imani kila siku, katikati ya silaha zile Mungu ametupatia, silaha ya pekee ambayo inarushiwa kwa mishale ya moto inaitwa imani. Ephesians 6:10 inasema, above all take the shield of faith so that you may quench the fiery darts of the enemy. Kama kuna kitu hutupiwa mishale ya moto kila siku ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Na ninakuombea usishindwe vita vya imani. Lakini sikiza, imani haijipiganii, lazima uipiganie. Bwana atukuzwe. Paulo anamwambia Jude, ninakuandikia nikikuhimiza sana, contend. Not just contend, contest earnestly. Weka bidii kwa vita vya imani. Na anasema hii imani ulipatiwa mara moja, once for all. Ni kusema ukishindwa vita vya imani, umeshindwa. Bwana atukuzwe sana. Unajua kuna watu wengi walianguka kitambo na bado wako church.
Angalia neighbor, mwambie siongee kukuhusu wewe. Walijiwachilia. They never imani lazima uipiganie, iko na maadui. Imani lazima uilinde. Imani lazima uijengee ukuta kila siku. Bwana Yesu ainuliwe. So you need to understand, vile tunakaribia mwisho ndio vita inakuwa kali. Ni huzuni kwa Wakristo ambao hawaombi. Imani yenu mnaipiganiaga aje? Ni huzuni kwa Mkristo wa Sunday to Sunday. Ni huzuni kubwa kwa mshirika ambaye hajabadilika kuwa mwanajeshi wa Yesu. Sikizeni, na mimi nawapenda nikiwaambia hii, haitoshi kuwa mshirika wa kanisa. Inatosha when you begin to contend for your faith. Imani ina dhamana, no wonder adui anaitafuta. Shetani hatafuti amani yako kama vile anatafuta imani. Hatafuti furaha yako, hana haja hata na utajiri wako sana kama imani. Hallelujah. The greatest battle in this life is not about getting rich, getting married, and etc. It's about destiny. One of the battles of destiny is when you need to contend for your faith at the gate. Look at Second Thessalonians. I still come back to Deuteronomy. But let me build this. Second Thessalonians chapter 3. Second Thessalonians chapter 3 from verse 1. Paul anaambia watu, pray for us. I want you to give me your attention. Look at this scripture. It says, Paul says, finally, brethren. Ameongea vitu zingine zote and finally anasema, finally, brethren, pray for us. Look at someone and pray for me. Paul is a man who is really literally walking with God. Lakini anajua kuna mahali anahitaji kuombewa. Anasema, pray for us. Na yeye hitaji yake ni hii, anasema that the word, read with me, that the word of the Lord may run swiftly and be glorified just as it is with you. The next verse. And that we may be delivered from, amen. Paul anasema, hey, wapendwa, mtuombee ili neno la Mungu so that the word of God may run swiftly. Ili neno la Mungu lisipate hitches, lisizuiliwe. Haachii hapo, anasema mnapoomba kwamba tunapohubiri neno la Mungu lisizuiliwe, na mtuombee so that we may be delivered from unreasonable, not from the devil. You see, hauna adui shetani tu, una adui watu. Nikuongelesha dakika moja. You have unreasonable men. Mimi sijui kama umekutana na watu. Mtu unreasonable ni mtu, Kiswahili ni nani? Simu niongeleshe jameni. Mtu unreasonable amjui? Mtu hafikiri, mtu hana akili, si ndio? Someone is not reasoning. You know, hey, sijui kama umewahi kutana na mtu ambao you cannot reason. You know, tunaweza, we can reason na to disagree. Tuna reason. Lakini mtu unreasonable, yani level yake ya kufikiria iko chini sana. Paulo anasema kitu moja tunaomba mtuombee ni watu unreasonable. Niliona mtu mmoja huku online jana, mtu hana kichwa mzuri. I mean, I'm looking for a better one. Reasoning yake iko chini. Anasema ati hizo barua mnasomaga church. Barua iliandikiwa Wagalatia, nyinyi wa Galatia. Iliandikiwa Korintho, nyinyi wa Korintho. Mkiambiwa hapo msioe wake wawili. How do you reason with such a person? Reasoning yake iko chini.
Kuna kitu mtu wa Mungu ninakuombea the next 6 months Mungu akuokoe. Ni watu ambao hawana akili. Do you know it is very difficult to reason with a fool? Bible inasema ni heri kukutana na dubu ikuwe imenyang'anywa watoto kuliko kukutana na mpumbavu na upumbavu wake. Ni maandiko hiyo. Paulo anasema tuombeeni tuwe delivered, tuepushanwe na unreasonable and wicked people. Na wao Bible inasema wao si wa imani, kwa hivyo wao ni adui wa imani. Bwana Yesu ainuliwe sana. Napenda nikuambie hii, na siwezi, sina nia ya kuweka chuki kwa roho yako, lakini nina nia ya kuweka tahadhari ya kwamba huku duniani tunaishi kuna watu unreasonable, kuna watu wicked. Bible inasema tuombewe, tuepushane na wao. Sema amina. You need to contend. Kuna mahali Yesu alisema tujiepushe na shetani na watu. Hey. Bwana Yesu ainuliwe. Let's go back to Deuteronomy chapter 2, verse number 24. God gives instructions to Moses. Anamwambia Moses, rise, inuka, anza safari, cross the river Arnon. Na anamwambia, I have given you. Not I will give you, I have already given you into your hand Sihon the Amorite. Anamwambia mfalme anaitwa Sihon wa Amori, nimempatiana. King of Heshbon, nimekupatia. Lakini instructions ama responsibility ya Musa, Mungu anamwambia you need to, number one, begin to possess. Number two, engage in what? In battle. Mungu anaambia Moses, sikiza, hata kama nimekupatia, kuna sehemu yako lazima uwe a fighter. Bwana Yesu ainuliwe. Lango lako linahitaji mtu ambaye anajua vita. God tells Moses, you need to engage him. Nikwambie hivi, hata kama Mungu amekupatia baraka, baraka hizo inahitaji nguvu ya kuzilinda. Ni kama uwe na mlango na hufungi, adui atatumia huo mlango. God tells Moses, I have given Sihon into your hand, begin to possess his land and engage him in battle. Anza kupigana. Maandiko inasema verse 25, Musa amepewa instructions. Begin to possess and engage him in battle. Verse 25 inasema Mungu mpaka anamwambia hata nimekurahisishia kazi. Kuanzia leo nimeachilia hofu, uoga. Mataifa wote watakuwa wanatetemeka wakikusikia. Watakuwa na hofu wakisikia Musa na Israeli wanakuja. Mungu amehakikisha ya kwamba kazi ya Moses is just to take possession, is to engage in battle. But the Bible says, verse 26, oh Moses. Musa ameambiwa pigana. Moses anafanya nini? Bible says, and I sent who? Messengers. Messengers wamebeba nini? Words of peace. Mungu amesema, instructions ya Mungu ilikuwa pigana vita. Musa ametumana, mzungumze na mimi. Instructions ya Mungu ni engage Sihon in battle. Moses does what? Anaona hapa panipa amani. Anachukua messengers. Watu wanawaambia, kujeni niwapatie. Mungu amesema vita, lakini mimi ni mtu wa amani.
Anatuma watu wa amani. Na Moses hata anapeana instructions nyingi kuliko Mungu. Anasema verse 27. Anamwambia, anatumana kwa Sihoni, anamwambia Sihoni, sikiza, mimi vile unanionanga sina shida na wewe. I am a man of peace. Mimi hata sina haja na nchi yako. Nataka kupita straight. Hata sitageuza macho right or left. Naenda straight. Sikiza, instructions ya Mungu si straight, ni vita. Unashindwa kwa sababu ulibadilisha instructions. Moses anaambia Sihon, sikiza, maji, chakula, chochote tutafanya kwa nchi yako tutakulipa. We baka anakuota anamwambia hata Esau alituruhusu tukapita, hata wewe tunakuomba, allow us just go through your land. Hatuna shida na wewe. Bible inasema Mungu akakausha roho. Nani alikausha roho? Sio shetani. So kukaukiwa kwingine si shetani. Milango ingine imefungana si shetani. God wants to teach you how to fight. Milango mingine haijafungana kwa sababu shetani ni mkali. Ni Mungu anataka kufundisha mtu vita. Bwana Yesu asifiwe. Malango yako yanapiganiwa na mtu ambaye ana receive instructions na anafanya according to the instructions. Bwana Yesu asifiwe sana. You need to understand. Bible inasema in James chapter 4 verse 7, inasema resist the devil and he shall flee. Sasa shetani, nikwambie tabia moja ya shetani. Shetani anapenda kufukuzwa. Chashika hiyo, acha nikurudie. Shetani anapenda kupingwa. Submit then resist. Sasa when you begin to engage him kwa mazungumzo, you are going against the law of God, the will of God, the purpose of God. And number two, unazuia. Shetani hapendi mazungumzo ya amani. Hawezi kuondoka until force is exerted on him. Hawezi kuondoka. Sikiza mtu wa Mungu, kuna situation hazitabadilika until you become forceful. Bwana tukuzwe sana. So the enemies at the gate wataondoka tu when you and me engage in battle. So from that example ya Musa tunaona nini? Maadui wa lango hawaondoki kama wewe si mtu wa vita. Na hii vita hata utapiganiwa, utajipigania mwenyewe. We don't carry the same destiny. Tuna hatima tofauti. Let me give you three examples in the Bible ya watu ambao vita vyao vya hatima havikuanza walipozaliwa, vilianza before they were born. The enemies at your gate walijiposition zamani kabla huja wewe. Judges chapter 13 verse 1. Judges 13:1. Twende na wewe hapo 13:1. It says, again the children of Israel did evil in the sight of the Lord, and the Lord delivered them into the hand of the Philistines for 40 years. 40 years is a very long time. Verse 2. Now there was a certain man from Zorah of the family of the Danites, whose name was Manoah, and his wife was barren and had no children. Verse 3. And the angel of the Lord appeared to the woman and said to her, indeed now you are barren and have borne no children, but you shall conceive and bear a son. Verse 4.
Now therefore please be careful not to drink wine or similar drink, nor not to eat anything unclean. Verse 5, the last verse. For behold, you shall conceive and bear a son, and no razor shall come upon his head, for the child shall be a Nazarite to God from the womb, and he shall begin to deliver Israel out of the hand of the Philistines. Now, nataka tuangalie verse 1 and verse 5. Verse 1, maandiko inasema na the Israelites wakafanya dhambi mbele za Mungu, na Bible inasema Mungu akawapeana kwa mikono ya Wafilisti for 40 years. 40 years. Verse 5. Nimeruka 2, 3, 4. Verse 5 inasema wazazi wa Samson wanapewa instruction, wanaambiwa yule mtoto atazaliwa si mtoto wa kawaida, atakuwa Nazarite to God, atatengwa kwa Mungu akiwa hata kwa tumbo ya mama yake. Kwa sababu ya nini? Yeye ndiye ataleta wokovu. He will begin the deliverance of the Israel out of the bondage of the Philistines. Now, look at me nikupatie revelation. Israeli wameteswa miaka 40. 40 years is not, si muda mfupi, muda mrefu sana. Mtu ako hapa na ako na miaka 40 ameishiishi dunia hii ya Mungu. 40 years. Bwana Yesu ainuliwe sana. Angalia mtu muulize uko na miaka ngapi wewe? Ukiona haongei huyu ako over 40. Inakujaga haraka hata ujuangi. Amen. Now follow me. Yani for 40 years Waisraeli wameteswa, lakini in the mind of God anajua a deliverer will be born. So Samson akizaliwa hivi, vita inaanza kwa maisha yake. Maisha ya Samson ni vita throughout. Why? He is a deliverer. Musa, not Musa, Samson vita. Hata hizi conditions Mungu anaweka ni vita tupu. Na kama mama Samson angesikia kunywa mvinyo, apatwe na ile inaitwaje? Yes, imetoka hapa. Craving, aseme baba Samson kuja na mung'ari. Unajua craving inaweza itisha vitu hata they don't exist. Tusiende hiyo direction. Kama baba ya Samson angeambiwa mtoto anaitisha nini? So mama mniambie zile vitu mtoto huitisha. Okay. Imagine na ikuwe ni very sincere, huyo mama anasikia kunywa pombe, craving tu ya ajabu, lakini anakumbuka I am under oath, wacha mtoto, hata mimi siwezi. Hiyo ni vita tu. Si kuna wamama hulewa na wana ujauzito wako kwa ibada? Okay, sawa sawa sawa. Kuna point najaribu kudrive. Mama ya Samson hasikizi cravings, anasikiza instructions, kwa sababu kuna vita kwa lango ya mtoto wake. Hawezi mnyoa nywele hata wakati ana feel hii nywele ya mtoto wangu haikai vizuri, I need to shave this kid. Hawezi, kwa sababu anajua kuna kitu huyu mtoto, huyu si mtoto amezaa, anaitwa deliverer. Mungu anasema from him deliverance shall begin. Wengine wenu vita yenu haijaanza mlipokuja Embu. Iliposemekana kwamba mtoto atazaliwa kwenu, vita ilianza siku hiyo. And sometimes you wonder, kwa nini mimi nakaa kama vita yangu ni unique kuliko watu wengine? Mbona mimi si napitia hali ambazo watu wengine hawapitii?
Niko na jibu kwako. Kuna watu vita zao huanza hata kama hawajazaliwa, kwa sababu they carry greatness. Wao wanabeba hatima sio yao tu, hata ya watu wengine. The moment utaelewa wewe si wa kawaida, utaanza kupingana na adui kwenye lango lako. Ninakuombea Mungu akupe neema siku ya leo. Jitambue wewe sio mtu wa kawaida. Sema amina. Samson kabla azaliwe, mama amewekewa conditions. Anapozaliwa vita, anapofika umri wa kuoa shida, anafanya makosa, anafikiria ni huyu, anafikiria ni yule, anafikiria ni huyu, vita tu, kwa sababu hakuwa mtoto wa kawaida. And I'm here to tell you kwamba wewe si mtu wa kawaida. Sema mimi si wa kawaida. Unajua ukikaa kama mtu wa kawaida, Samson maisha yake yote alikuwa anajijua Yesu. No wonder siku ile alinyolewa, alisema wacha nitoke nijinyoshe kama ilivyo ada. The day aliswitch from being extraordinary akawa ordinary, aliuawa siku hiyo. Battles of destiny requires you to remain extraordinary. Requires you to remain different. Requires you to be unique. You don't just do everything that everyone is doing. Kama Samson angejitambua from the word go, I am not ordinary. Hangeenda kutafuta that woman at valley. Hangelala kwa kahaba. Hangeshikana na Delila. Hakuelewa. I have no time to read about, but I give you the scripture. 1 Samuel chapter 1 verse 6 to 20. 1 Samuel chapter 1 verse 6 to 20. Then Luke chapter 1 verse 5 to verse 9. 1 Samuel chapter 1 verse 6 to verse 20. And then Luke chapter 1 verse 5 to 9. Verse 5 to 9. Lakini wacha ni quote. 1 Samuel chapter 1 verse 6. Kuna mama hapa anaitwa Anna. Bible inasema alikuwa na uchungu kwa roho yake kwa sababu hana mtoto. Alafu ako na rival, mke mwenza ambaye anamprovoke. Anamprovoke. Bible inasema year after year the provocation za Penina zilikuwa mwaka baada ya mwaka mwingine. But they pushed Anna to the altar. Kwa nini Anna alikuwa anakuwa provoked? Kwa sababu kile atazaa si kitu cha kawaida. Some of the provocations zinatakana kukuonesha you are not ordinary. Some of the battles should open your eyes to understand I am not ordinary. Wakati wa Anna kulikuwa na akina mama wengi possibly hawakuwa na watoto. But the case of Anna is different because anaenda kuzaa prophet. Mama ya John the Baptist anaitwa Elizabeth. She's an old woman, well stricken in years. The husband is also very old. Wanapewa mtoto with instructions. Thank God. John the Baptist followed the instructions. John the Baptist followed the instructions. Aliambiwa wewe utakuwa unaishi jangwani. He lived there. Hakuvaa nguo kama mimi na wewe. Alivaa ngozi. Hakujiita jina, hakusema my name is John. Alikuwa anasema my name is Sauti, naitwa Sauti. Nani ako hapa anaweza taka kuitwa Sauti? Yeye alikuwa anakula nzige na asali. Vitu viwili. Hiyo menu kupata ni shida. Kupata asali ni vita na nyuki. Kukamata nzige ni mbio kila siku. Lakini alielewa I am not ordinary. John the Baptist mpaka anasema mimi nipungue, wewe uongezeke. Watu wanapojaribu kupoint Greatness to him, anasema no, behold the Lamb of God. John is the only prophet ambao Yesu alipokuja aliambia watu follow him. I was only a forerunner. He understood his mandate. Mtu wa Mungu, elewa kile unabeba. Wacha kukaa kama mtu wa kawaida. The day utaelewa wewe si kuku, utaacha kukaa na kuku. Ukitazama kuku na eagle, unaweza sema wote ni ndege, lakini habitation yao si sawa. Kile wanakula si sawa, mahali wanaishi si sawa. Hata kama ukichukua kifaranga cha eagle ulee pamoja na kuku, one day eagle itafly. Elewa, vita vya destiny yako havitaki mchezo, zinataka commitment. You see, the barrenness of these three women was not without a cause. It was not just an ordinary barrenness. And you see, it took God's intervention to break the barrenness. And I'm praying for you today. May God fight for you. Sema amen. Vita yako ya destiny ni Mungu atakusaidia tu. But you need to be committed. Praise God. You need to understand what happens at the gate. I want to stop there, maana sijamaliza. But I need to tell us today, vita vya lango vinahitaji uelewe ni adui gani ako kwenye lango. By the grace of God, if He will allow us on Sunday, talk about the strong man. The strong man. If God would, wengine hapa Mungu angewafungua macho muone ni nini mnakabilianaga naye, mtaomba kuliko mbeleni. Mtawacha mchezo. Mtawacha kupenda Mungu, you touch and go. Utawacha. Utaomba zaidi. Wengine wenu kama Mungu angefungua macho muangalie mumebeba hatima ya watu wangapi, mungejicommit kwa Mungu zaidi. Kitu moja ninajua na shetani. Sasa nikwambie tukimalizia. Bato moja ya mtu ako na greatness na shetani humrushia hiyo vita kila siku ni kuwa passive. Kuwa passive ni kukua tu, uko tu. How you're not, how grow, hauongezeki na haikusumbui. Yani, acha ni kuchallenge. You just come to church tu. Unakuja, unaketi kwa hiyo kiti yako, unasikiza watu, unaenda ear in, ear out, ear in, ear out. You're not growing, you're not changing, you're not getting transformed. Haujipatii challenge. Umerushiwa kitu inaitwa passiveness. Uko tu. Hata huyo mtu ukimzungumzia anakuambianga niko tu. Unaendelea aje? Niko tu. Kazi iko aje? Kung'ang'ana tu. Kung'ang'ana tu. Yaani huyo mtu haja define kile anataka. Unaendeleaje? Niko tu. Niko tu. Nimeenda kukalisha kazi. Yaani tu hako tu. Unataka God anataka nini na wewe? Sielewangi. Sijuangi. Mimi nangojanga. Unangoja nani? Kitu moja unatakana kushinda ni kuwa passive. Unanielewa watu wa Mungu? Kama kuna roho ya kushinda ni kuwa passive. Uko tu. Haiku, yani uogopi, utishwi. Hakuna kitu kubwa kwako. Ukiona mtu anasema mimi hakuna kitu kubwa naonaga, uko na shida. Unataka na kutishwa na vile unakaa. You should be very concerned. Hata mnajua mimi nakaa pale naona sometimes kuna watu tuko kwa ibada, kwa maombi, kuna watu wanapiga story. Wengine mdomo hivi tu. Watu wako deep in prayer.
Amesimama tu. Mwingine simu inalia tu kama hiyo. Oh, sorry. Nimetumia tu kwa mfano, don't get me wrong. You should be concerned. Unatakana ku take stock ya life. Are you really growing? Kama vile walimu husummon watoto kwa ofisi, alimpatia assignment. Alafu anamuuliza, did you do the assignment? And kids are so keen to do the assignment. Si ndio? Juzi my son amefanya nirudi kwa shule. Amekuja nyumbani at 4. Ananiambia, "Daddy, kitabu ya assignment iko kwa shule na mwalimu ameniambia nikikosa kufanya assignment nitaona vile nitaona." Lakini sasa nikaona huyu mtoto kesho wataambiana mzuri na mwalimu. I took him back to the school. Akachukua assignment, we came back. Na ananiambia, "Daddy, mwalimu amesema usign." Mpaka mwalimu anataka ni sign kwa sababu ni assignment. Watu wa Mungu, assignment ya Mungu juu ya maisha yako. Are you really serious about it? Do you know you are a woman and a man of God with assignment? Kama Mungu akikwambia kuja kwa ofisi yangu na faili yako ikifunguliwa, tuko June, umefanya nini? If you tell God mimi ni member wa KAG, umeanguka. Is more than being a member. Ni kuti Bible inasema kwa Acts 13:36. Kwa nini nasikia Mungu ananielekeza? Wacha niwaambie tu, tawaambia bila kusema sorry. Bible inasema, and when David, 13:36 Acts, when David had served the purposes of God in his own generation, he fell asleep and he was buried with his fathers and he decayed. When David had served in his own generation by the will of God. Leta NIV. Leta NIV. Please, fanya haraka kidogo. For when David had served God's purposes in his own generation, he fell asleep. He was buried with his fathers. His body decayed. Can I tell you the truth? Hauko hapa milele. Na siongei kuhusu kukufa. Usikufe haraka, ishi siku nyingi, mtu wa Mungu. But listen, kuna purpose ya Mungu in your generation. Sasa kizazi ikipita, purpose ya hiyo generation imepita. Sasa wewe utakuwa umeoza. Okay, nilisema hapa siku ingine kwa madhabahu, and which is true. Ukifikisha miaka 40 unaacha mchezo, kwa sababu generation moja ina miaka 40. Sasa kama kuna mambo hujafanya, hukufanya from year 1 to year 40, I am sorry, hutaweza kufanya, hutaweza. Kama uko 40 na unajaribu kuwa Gen Z, I mean, utakuwa irrelevant. Hawa vijana watakushindwa sana. Ujaribu kuvaa kama wao. Sasa mnaona mzee Cyrus akija church na clocks na ile long iko na blada hapa chini. Vijana watakushindwa. Where were you? Kuna purpose ya Mungu for your generation. Serve it. Usikae tu. Usije church tu. We are created for purpose. The reason why you are in this church is to do the purposes of God. Wacha na nilisema siku nyingine na nasema kwa upendo. It is wrong to be misplaced. Ni kama, na nimetumia mzee Cyrus kwa uzuri, ni kama mzee Cyrus sasa aanze kuvaa clocks akija nazo church, but mjenzi akija naye church will understand them. It is their time.
Ule anatakana kama sahii kwa baridi amekuja na pull neck na amebeba sweta kwa bag. Wazee wapeni baridi. Akuje na sweta mbili na tutamwelewa. Longi mbili akivaa tutamwelewa. Ni kizazi yake. Akisinzia hatuwezi mkemea. Hatuwezi kemea mzee Cyrus akisinzia ama mzee Ngoge. We can't. Miaka yao inawaruhusu walale kanisani. Lakini wewe ulale. Kofi na jirani yako tunamuuliza mbona huyu analala? Tunauliza neighbor mbona unalala? Mtoke hapa mbele. Serve God and serve his purposes and understand the enemies of your time. Glory to Jesus. Angalia mtu mwambie usikuange tu. Jua purpose yako. Amen. Hebu simama mbele za Mungu. Simama, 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 simama mpendwa. I ask you just to take a minute or two in the presence of God and tell God, Father, today my desire is to serve you. I know there are enemies of my gates, but I pray today, Lord, may you give me grace. Would you just lift up your voice and begin to pray? Ombi ya aina hii mtu huwa haombewi, anajiombea mwenyewe. Lift up your voice. Lift up your voice. Oh, Father, help me today. Help me, Lord. Help me, Jesus. In my generation and time, in my season and my dispensation, I desire to serve you, Lord. I desire to do your will. Baba, nisaidie kujua your will is time bound. Kuna yale unataka yafanyike now. Help me, Lord, to be quick. Help me, Lord, to have speed. Help me, Lord, to be swift in the name of Jesus. Bwana, nijalie nisipoteze muda. In the name of Jesus. Niondolee adui wa procrastination, adui wa kuhairisha mambo, wa kusema nitafanya kesho. Nijalie neema hata leo Bwana. Nijalie neema tu Yesu. Nisaidie kuamka na nihesabu kila siku. Si neno lako lasema in Psalms 90. Oh Father, this is my prayer, that help me to count my days, that Lord, I may apply the heart of wisdom. In the name of Jesus Christ. Lord, I pray today. Shakata bosalo. Shakobane sarabada. Oh, mayando rabosa. Rabaganda. Nijalie kuelewa vita vya kizazi na vita vya hatima havifanani. Oh, Father, I pray for your grace, for your special grace. Shakara bazalin. Esapahato somayara. Jesus, I need you today. Baba, niondolee passiveness. Niondolee passiveness. Niondolee passiveness. Niondolee passiveness. Sifanyi chochote. Nafanya kwa kujivuta. Nafanya kwa kujivuta. Nijalie Yesu. Ondoa passiveness in this church. Ondoa Kristo. Ondoa leo. Shakata baganda zola. Satorida da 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 dos. Nisaidie Bwana kuamka na kuelewa majira na wakati. Wana wa Isaka walisaidia Israeli. The Bible says they understood signs and they understood seasons. Masoriadaya. Masakata barodiana. Shakata baganda ribazikata. Zita da baganda raboshala. Zikitamanda raba shagada. Masakata. Rabababarababosa. Satoyanda boshara. Bless you, Lord. Lift up your hands to Jesus. I want to make this prayer for all of us. Baba Yesu, Mfalme mwema mtakatifu, tunakuamini leo. Wewe ni Mungu wa seasons and dispensation.
Unasema in your word in Genesis ya kwamba seed time and harvest time shall never cease every time the earth exists. Baba, tusaidie kuelewa seasons of sowing, seasons of reaping. Tujalie Bwana kuelewa your purposes in our generation. Tuondolee passiveness. Bwana, ninaomba neno hili lilete changamoto kwa roho ya mtu ambaye amekuwepo tu, ya kwamba kuanzia leo ataanza kupursue makusudi yako juu ya maisha yake. Tubariki kama kanisa, tutembee na wewe kwa majira haya. Kwa Kristo Yesu tunaomba na kuamini. Patie Yesu makofi mazuri. Amen. I want to invite us for a moment tumwabudu Mungu wetu na sadaka zetu. So andaa sadaka yako right now for a minute and then tutaomba kisha tutatoa. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. I believe you're ready. Kama unatoa kwa simu, get ready as we pray. Wale wameketi wanaweza kusimama. In Jesus' name. Baba, bariki matoleo yetu tunapokutolea leo. Yapokee kutoka mikono yetu na mioyo yetu. Uinuliwe na upewe sifa. In Jesus' name we pray. Amen. Unaweza kutoa mbele za Bwana in Jesus' name. Wewe ndiwe Baba wa mataifa, unafanya,
Unatenda mambo ya ajabu,
ninakiri
ninakiri yale uyatendayo.
hakika
Hakika wewe ni mwema,
wewe ni mwema, wewe ndiwe Baba,
wewe ndiwe Baba wa mataifa, unafanya mambo ya ajabu, ninakiri yale uyatendayo.
unafanya, ninakiri, hakika wewe ni mwema, wewe ni mwema,
Hakika wewe ni mwema, wewe ni mwema,
haufananishwi.
haufananishwi.
Wewe,
Wewe ni mwema Bwana,
wewe ni mwema, wewe ni mwema,
wewe ni mwema, haufananishwi.
haufananishwi. Wewe.
Wewe ni mwema Bwana.
Amen. Thank you. Please take your seats. Nauliza wale wanatoa fungu zao za kumi, tafadhali njooni. Njooni saa hizi in Jesus' name. Naja mbele zako Mungu, nikiwa nazo,
Wanazo heshima zote, ninakiri yale uyatendayo.
ninakiri hakika
Hakika wewe ni mwema,
wewe ni mwema. Naja mbele zako
naja mbele zako Mungu wangu, nikiwa nazo heshima zote,
nikiwa nazo, ninakiri
ninakiri yale uyatendayo.
hakika wewe.
Hakika wewe ni mwema.
Amen. Just worship Jesus, worship him, and place a demand in the name of the Lord. Rasho bagade salam. Sato tata shada da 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 ba sokarabaganda. Zotisha liganaya mahando robos sikaraba shatos. We bless you, Jesus. Bless you, Lord. Baba wetu, nasema asante mbele zako kwa hawa watu wako.
Umebariki kazi ya mikono yao, wamekuja na sehemu ya 10. Sehemu hii Baba ina demand mbele zako kwamba uwabariki. Kama mtumishi wako nanyosha mkono wangu na kutamka baraka kwa jina la Yesu. Milango iliyo wazi iwe portion yenu. In the name of Jesus. Mshinde maadui kwenye lango. Natangaza kwamba financial strength iwe portion yenu kwa jina la Yesu. Wanawatangulia na fungue milango. I declare this blessing over you now in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. The Lord bless you. Wewe ni mwema,
Wewe ni